Maelekezo ya serikali kwenye hili, waheshimiwa wakuu wa mikoa, ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliofaulu waende sekondari. Ili waende sekondari, tunatakiwa kuwa na vyumba vya kutosha wanafunzi hawa waingie darasani. Na wanapoingia darasani lazima wakae kwenye madawati na viti. Sasa waheshimiwa wakuu wa mikoa, serikali imetoa ukomo mpaka tarehe 28 mwezi wa pili tuhakikishe wanafunzi wote wanaokwenda awamu ya kwanza na ya pili wawe wameingia darasani. Maagizo hapa ni kwamba kazi ya ujenzi wa vyumba vya madarasa na utengenezaji madawati lazima uongezwe kasi yake usiku na mchana kwa vyanzo vyenu na vyanzo vyovyote vile, ili tupate vyumba vya madarasa na meza za kukalia huko watoto na viti, wasome wote waliofaulu. Na kwenye hili, waheshimiwa wakuu wa mikoa, hao wasaidizi wenu hakuna atakayekwenda likizo ya Christmas wala ya mwaka mpya. Hiyo sikukuu wataitumia wakiwa pale pale kazini, na ni siku hiyo hiyo, mapumziko itakuwa siku hiyo hiyo, lakini sio kusafiri uende si kijijini kwenda kuwasalimia wazee. Msitoe ruhusa hiyo mpaka kazi hii iwe imekamilika. Kwerasi na wakurugenzi wako waambie kabisa, maafisa elimu huko, idara nzima ya elimu, hakuna kwenda likizo. Wahakikishe kwamba madarasa yanajengwa na wasambae wilaya nzima, idara yote, na waambata, wahandisi, watu wa manunuzi, timu nzima ya halmashauri ikisimamiwa na mkurugenzi kama mtendaji. Sina mashaka mkuu wa wilaya atakuwa anafanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba maagizo haya yanakamilika. Na kwa kuwa tutakuwa na wilaya, sina mashaka waheshimiwa wakuu wa mikoa na nyinyi mtakuwa mnahakikisha kazi hiyo inakamilika mkoa mzima, ili madarasa yajengwe na wanafunzi wetu kwenye mikoa yote waingie madarasani. Na mwisho wa kuingia madarasani ndio hiyo tarehe 28. Tarehe 1 mwezi Machi wote wameingia phase 1 na phase 2.